Yeah, we can go straight in the Bible study today.
Tunaweza kwenda moja kwa moja katika uchambuzi wa Biblia siku ya leo.
I want us to talk about trusting God.
Nataka tukaweze kuzungumza kuhusu kumtumainia Bwana.
I believe there is something you are going to get in that teaching today.
Naamini ya kwamba kuna kitu ambacho utakuwa unapata katika mafundisho hayo siku ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
We are talking about trusting God.
Tunazungumza kuhusu kumtumainia Mungu.
And we are going to see why should we trust God,
Na tutakuwa tunaangalia ni kwa nini tunafaa kumtumainia Mungu,
how and when.
namna gani na hata lini.
Amen? Yeah, that's what we want to look at today.
Hicho ndicho ambacho tutakuwa tunaangalia siku ya leo,
Trusting God.
kumtumainia Mungu.
When you read the Bible,
Unapoisoma Biblia
from the Old Testament to the New Testament,
kutoka katika Agano la Kale hadi katika Agano ambalo ni Jipya,
from the book of Genesis to Revelation,
kutoka katika kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo,
you find that God requires us to trust in Him
unapata kwamba Mungu anahitaji sisi tuwe na tumaini kwake
in all situations.
katika hali zote.
No matter what situation, God wants you to trust in Him.
Haijalishi hali ni gani, lakini Mungu anahitaji ukawe na tumaini kwake.
That's what God requires of us.
Ni hicho ndicho ambacho Mungu anahitaji toka kwetu.
That's what God requires of all people in the world.
Ni hicho ndicho ambacho Mungu anahitaji katika watu wote katika ulimwengu mzima.
He wants us to trust in Him.
Anataka sisi tuwe na tumaini kwake.
The Bible says
Biblia inasema
that cursed is the man who trusts in man.
kwamba amelaaniwa mwanadamu amtegemeaye mwanadamu, ama amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu.
We are not to trust in anything else,
Hatufai kuamini katika kitu chochote kile,
but we are to trust in God.
lakini tunafaa kuwa na tumaini katika Mungu
In whatever we do,
kwa chochote kile tunafanya,
in all actions,
katika matendo yote
we must trust in God.
ni lazima tuwe na tumaini kwake Mungu,
Because God requires us to trust in Him.
kwa sababu Mungu anahitaji sisi tuwe na tumaini kwake.
Why?
Ni kwa nini?
Because He's the creator of us and the universe.
Kwa sababu ni muumbaji wetu na hata ni muumbaji wa dunia nzima.
And when He created us,
Na alipotuumba sisi,
He wants us to always lean on Him and wait upon Him.
anataka kila wakati tukaweze kuegemea kwake na kutegemea kwake.
This is what the Bible says in the book of Psalms, chapter number 7, chapter number 37, verse 3.
Ni hivi ndivyo ambavyo Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 37.
And we shall read also 1 Timothy chapter 4, verse 10.
Pia tutasoma katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 kifungu cha 10.
And we shall read also Galatians 5:6.
Na pia tutasoma Wagalatia 5:6.
The Bible says in Psalms 37,
Biblia inasema katika Zaburi 37 kifungu kile cha 3.
verse 3, trust in the Lord and do good.
Biblia inasema mtumaini Bwana ukatende mema,
Dwell in the land and feed on his fruitfulness.
ukae katika nchi upendezwe na uaminifu wake.
Trusting God
Kumtumainia Mungu
requires trust and action.
inahitaji lile tumaini na hata matendo.
You should not just trust God and end there.
Haufai tu kumtumainia Mungu na kuachia pale.
But it requires trust and also action.
Inahitaji tumaini na hata pia matendo.
Those two things work together.
Hivyo vitu viwili.
Do good.
Ndio maana Biblia inasema kwamba umtumainie Mungu na ukatende mema.
In the book of 1 Timothy,
Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, Biblia inasema
the Bible says, chapter number 4,
sura ikiwa ni ile ya 4 kifungu ni cha 10.
verse number 10. For to this end we both labor and suffer reproach, because we trust in the living God, who is the Savior.
Biblia inasema kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hii, kwa sababu tunamtumainia Mungu aliye hai.
When you trust God, you'll always stand in the gap to always wait upon Him in every situation.
Wakati unapomtumainia Mungu kila wakati utasimama kwenye pengo ili kwamba ukamngojee yeye.
That's why Paul is telling Timothy that in all of this,
Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo kwamba katika haya yote hadi wakati huu wa mwisho
for to this end, we both labor and suffer reproach,
sisi sote tunafanya kazi na kuteseka
because we trust in the living God.
kwa sababu tunakuwa na tumaini kwa Mungu anayeishi.
The situation might not be good
Hali inaweza kuwa si nzuri
as you may be expecting,
kama vile ambavyo ulivyokuwa unatarajia,
but in all situations, whether good or bad,
lakini katika hali zote, iwe ni hali nzuri ama hali ambayo ni mbaya, unafaa kuwa na tumaini kwa Mungu.
you need to trust in God. Whether you are sick or you are alive,
Uwe ni mgonjwa ama uwe bado una uhai ama uzima.
whether you have lost somebody or you are okay,
Wakati umempoteza mtu ama wakati uko sawa, unafaa kuwa na tumaini kwa Mungu.
you need to trust in God. Paul was serving God in all labor and reproach.
Paulo alikuwa anamtumikia Mungu katika kutaabika kote na hata kwa bidii yote.
He did not fail to serve God because he was trusting in the living God.
Hakuwahi kushindwa kumfanyia Mungu kazi kwa sababu alikuwa na tumaini kwa Mungu aliye hai.
The living God.
Mungu anayeishi.
Our God is living, He's not dead.
Mungu wetu anaishi, hajakufa bado.
And He sees whatever we are doing. He sees whatever we go through.
Na anaona kila kitu tunafanya na hata kila hali tunayopitia.
So what we need to do is just to trust in Him because He is a living God, the Savior, who is the Savior of all men.
Kile ambacho unafaa kufanya ni kumtumainia tu yeye aliye mkombozi wa wanadamu wote.
He said that especially of those who believe.
Anasema zaidi kwa wale wanaoamini.
He saves those who believe.
Anasema kwamba wale wanaoamini
So we need to trust in God
tunafaa kuwa na tumaini kwa Mungu, haijalishi hali ni gani.
no matter the situation. God requires of us to trust in Him.
Mungu anahitaji sisi tukaweze kumtumainia yeye.
Remember, we are talking about trusting in God.
Kumbuka kwamba tunazungumza kuhusu kuwa na tumaini kwa Mungu.
Trust in God. In Galatians 5,
Katika Wagalatia 5 kifungu cha 6, Biblia inasema
verse 6, the Bible says, "For in Christ Jesus neither circumcision nor uncircumcision avails anything, but faith working through love."
maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo.
We need just to trust in God. Nothing can change us from trusting God.
Tunafaa tu kumtumainia Mungu na hakuna kitu ambacho kitatubadilisha katika kumtumainia Mungu.
I said in trusting God
Nilisema katika kumtumainia Mungu
requires trust and actions.
inahitaji kuwa na tumaini na hata matendo.
If you have been writing, that is what I was saying.
Kama umekuwa ukiandika, nicho ndicho ambacho nilikuwa ninasema.
It requires trust and action.
Inahitaji tumaini na hata matendo.
Those two works together.
Hivyo viwili vinatenda kazi kwa pamoja.
And I gave you Psalm 37 verse 3 to support.
Na nikakupatia Zaburi 37 kifungu cha 3,
1 Timothy 4:10
Timotheo wa kwanza 4:10 na Wagalatia 5:6.
and Galatians 5:6. Number two,
Jambo la pili,
it requires a proper relationship with God.
inahitaji uhusiano ambao ni mwema pamoja na Mungu.
Trusting God requires a proper relationship with God.
Kumtumainia Mungu inahitaji uhusiano ambao ni mwema pamoja na Mungu.
You need to relate properly
Kama unataka kumtumainia Mungu,
you need to have a proper relationship with Him.
unafaa kuwa na uhusiano ambao ni mwema pamoja naye.
Mark 16,
Marko 6 kifungu cha 16.
verse 16. My Bible says, he who believes and is baptized will be saved, but he who does not believe will be condemned.
Sorry, Mark.
16, 16.
Marko 16:16, Biblia inasema, aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
If you are to trust in God,
Kama unataka kumtumainia Mungu,
your relationship with Him must be intact, must be good.
uhusiano wako pamoja naye ni lazima uwe mwema.
That's why it says, he who believes and is baptized will be saved.
Ndio maana anasema kwamba aminiye na kubatizwa ataokoka.
In order for you to be saved,
Ili kwamba wewe ukaweze kuokolewa,
you need to trust in God.
unafaa kuwa na tumaini kwa Mungu.
You need to believe in Him.
Unafaa kuamini kwake.
You need to accept His words.
Unafaa kukubali matendo yake.
You need to believe whatever He tells you.
Unafaa kuamini chochote kile anakuambia.
He says, he who believes and is baptized will be saved.
Anasema kwamba aminiye na kubatizwa ataokoka.
He who trusts in God
Yule anayeamini kwa Mungu ataokolewa.
will be saved. But if you don't trust in Him, you cannot be saved.
Lakini kama hautaamini kwake hauwezi kuokolewa.
All of us, in order to be saved and come to Christ, we first of all trusted in the Word of God and believed in those words is when we got saved.
Ni maana sisi sote tuliweza kuamini katika neno la Mungu na tukaamini katika matendo yake, ndipo tukaweza kuja kwake.
But if you don't believe, you are condemned.
Na usiamini kwamba umehukumiwa.
In the book of James,
Katika kitabu cha Yakobo,
let us see what the Bible says also.
wacha tuangalie kile ambacho Biblia inasema.
James chapter 2,
Yakobo sura ni ya 2.
we are reading 24,
Tunasoma kifungu cha 24.
and we shall also read verse 22.
Na pia tutasoma kifungu cha 22.
The Bible says in verse 22,
Biblia inasema katika kile kifungu cha 22,
do you see that faith was working together with his works, and by works faith was made perfect?
Biblia inasema waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yake.
Verse 24.
Kifungu cha 24,
You see then that a man is justified by works
mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki.
and not by faith only.
Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake.
We are not justified by work, by faith alone,
Hatujaweza kuokolewa ama kuweza kuhesabiwa haki kwa sababu ya matendo yetu peke yake, na hata ni pamoja pia na matendo.
but also by works that we do. You cannot be born again,
Hawezi kuwa mzaliwa wa mara ya pili kama hawezi kupenda,
but you don't love, and you think you'll be justified.
na unafikiria kwamba utahesabiwa haki.
You cannot be born again
Hawezi kuzaliwa kuwa mwenye kuzaliwa mara ya pili,
and you always move words from one place to another.
na kila wakati unasongesha maneno kutoka katika sehemu moja hadi sehemu nyingine.
You make people separate
Unawafanya watu kutengana, na unafikiria kwamba utahesabiwa haki.
and you think you'll be justified. You need to have faith, yes.
Unafaa kuwa na imani, ndio.
You need to trust, yes.
Unafaa kuwa na tumaini, ndio.
But you also need to have actions.
Na hata pia unafaa kuwa na matendo pia.
The relationship with you and with God must be intact, must be so concrete.
Uhusiano wako pamoja na Mungu ni lazima uende sambamba.
They must be so concrete.
Ni lazima iwe pamoja na iliyo na uhusiano.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
In Acts 8:22,
Katika Matendo ya Mitume sura ya 8:22, Biblia inasema,
my Bible says, repent therefore of this your work, your weakness, your wickedness, and pray God, if perhaps the thought of your heart may be forgiven you.
Biblia inasema basi tubia uovu wako huu ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikira hii ya moyo wako.
This is when the sorcerer who came to Peter and John,
Ni hapa ndipo wale wachawi walipokuja kwake Petero na Yohana.
and when he saw these men were casting out demons and giving people the Holy Spirit of God, he also said, I want to give you money in order to give me the Holy Spirit,
Wakaona kwamba watu hao walipokuwa wakitoa mapepo na hata wakipeana Roho Mtakatifu kwa watu, wakaja na kusema kwamba nitawapa pesa ili kwamba nyinyi mkanipatie Roho Mtakatifu,
so that I can also cast out demons from people.
ili kwamba pia na mimi nikaweze kufukuza yale mapepo kutoka kwa watu.
And Peter said, you would perish with your money.
Na Petero akasema kwamba utaangamia na pesa zako.
So this man feared him.
Basi mtu huyu akakuwa na hofu.
And that's why Peter is telling him, pray, trust in God and pray.
Na ndio maana Petero anamwambia kwamba mtumainie Mungu na ukaweze kuomba.
You never know, he might forgive you.
Hauwezi kujua, pengine anaweza kukusamehe.
So when you repent before God, your relationship becomes good.
Unapotubu mbele za Mungu, uhusiano wako naye unakuwa mwema, dhambi mbele zake.
But when you come and kneel before him and tell him, sorry, I've done this, it is bad,
Unakuja na kupiga magoti na kusema kwamba niwie radhi, nimefanya hivi na ninahisi vibaya.
your relationship shall be restored and you move on.
Uhusiano wako utaweza kurejeshwa tena na kufanywa upya,
And you will be able to walk again with God.
na utaweza tena kutembea pamoja na Mungu.
So we need to trust in God.
Unafaa kuwa na tumaini kwa Mungu.
But our relationship must be so much concrete and must be good when we are.
Uhusiano wetu lazima uwe mzito sana na uwe mwema pamoja na Mungu.
We should not just do things like that.
Hatufai tu kufanya vitu namna ile.
We should not just trust when our relationship is not good.
Hatufai tu kuamini wakati uhusiano wetu si mwema.
So in trusting God,
Katika kumtumainia Mungu,
also proper relationship with God, it must be put in place.
pia ule uhusiano ambao ni mwema pamoja na Mungu lazima ukazingatiwe.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
We must trust God also with our physical necessities.
Ni lazima tukaweze kumtumainia Mungu pamoja na vitu vyetu tulivyo navyo katika hali ya kimwili.
Let us see what the Bible says in Matthew
Wacha tuangalie kile ambacho Biblia inasema katika Mathayo 6:11.
6:11. Give us this day our daily bread.
Utupe leo riziki yetu.
That was a prayer
Hilo lilikuwa ni ombi ambalo Yesu aliweza kufundisha.
that Jesus taught. He taught his disciples.
Aliwafundisha wanafunzi wake.
He said, give us this day our daily bread.
Alisema kwamba utupe leo riziki yetu.
Before I explain that, let me read 1 Timothy 5:8.
Wacha nisome katika Timotheo wa kwanza 5:8.
Is someone there?
Kuna mtu yuko pale.
1 Timothy
Timotheo ni wa kwanza sura ni ya 5 kifungu ni cha 8.
chapter 5 verse 8. The Bible says,
Biblia inasema,
but if someone does not provide for his own,
lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake,
and especially for those of his household,
yani wale wa nyumbani mwake hasa,
he has denied the faith and is worse. He is worse than unbeliever.
ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
We need to trust God
Tunafaa kumtumainia Mungu katika yote, hata katika yale tuliyonayo.
in all, even in our necessities. We need to be people who trustworthy even in our homes.
Tunafaa kuwa watu tunaoaminika hata kule nyumbani kwetu.
You can't say, I trust in God,
Huwezi kusema kwamba ninaamini ama ninatumaini kwa Mungu na hauwezi kuwa na kupewa tumaini pale nyumbani kwako.
and you are not trusted in your home. The Bible just says that someone who does not provide for his family is worse than An unbeliever.
Biblia imesema tu hivi sasa kwamba asiyeshughulika kwa sababu ya jamii yake ni mbaya sana kumliko yule asiyeamini.
Praise God, church.
Bwana asifiwe kanisa.
People bet. People bet. They bet. They go to bet.
Watu hucheza kamari.
And you find someone is betting even the money for supper of his family.
Na mtu anachezea kamari hata pesa za chakula cha jioni.
And he's unable even, he tells people, I don't have money, and he's going to bet.
Anawaambia watu kwamba sina pesa, na ni hapo ndipo anapoenda kucheza kamari.
And that one, the Bible says that you are not trustworthy even in your home.
Na ndio maana Biblia inasema kwamba hauwezi hata kuaminiwa kule nyumbani kwako.
So you can't say, I trust in God, and you are not trustworthy in your house.
Huwezi kusema kwamba unatumaini kwa Mungu na watu hawawezi kukutumainia kule nyumbani kwako.
So the Bible says, give us this day our daily bread.
Biblia inasema kwamba tupatie leo mkate wetu wa kila siku.
We need to trust that God will give us the food for the day.
Tunafaa kuwa na tumaini kwamba Mungu atatupatia chakula kwa sababu ya siku.
You should not just have was that I will not go. You don't have, maybe you are failed to get money for one day and you say, I will not get forever. No, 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 no.
Pengine umekosa tu pesa kwa siku moja, kisha unaanza kusema kwamba nitakuwa ninakosa kila wakati.
God will provide.
Mungu atashughulika.
Because the prayer says, give us today our daily bread.
Kwa sababu ombi linasema kwamba tupatie leo mkate wetu wa kila siku.
We need to trust God that He can provide.
Tunafaa kumtumainia Mungu kwamba anaweza kushughulika.
He can provide food for that day.
Anaweza kupeana chakula kwa sababu ya ile siku.
We need really trust in God for our daily necessities.
Tunafaa kweli kumtumainia Mungu katika mahitaji yetu ambayo ni ya kila siku.
What do you need at home?
Unahitaji nini pale nyumbani?
Just speak to God and tell Him, I need this.
Zungumza tu na Mungu, mwambie kwamba ninahitaji hiki.
And tell Him with all trust.
Na umwambie yeye ukiwa na tumaini lote.
Don't doubt when you are asking God.
Usiwe na shauku unapomuuliza Mungu.
When you begin doubting Him,
Unapoanza kuwa na shauku kwake,
you cannot be able to get.
hauwezi kuweza kupata.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
You need to pray with one heart.
Unafaa kuomba kwa moyo mmoja.
You need to trust in God when you are asking Him that food.
Unafaa kuwa na tumaini kwa Mungu unapomuuliza kwa sababu ya kile chakula.
When you are asking Him clothes.
Wakati unapomuuliza,
When you are asking Him a place to sleep.
wakati unapomuuliza mavazi na hata mahali pa kulala, unafaa kuwa na tumaini kwake Mungu.
You need to trust in God. Remember when I was beginning, I said we need to trust God in every situation.
Kumbuka nilipoanza nilisema ya kwamba tunafaa kumtumainia Mungu katika hali zote.
We need to trust Him in every situation.
Tunafaa kumtumainia katika hali zote.
When we have sicknesses in the house,
Tukiwa na magonjwa katika nyumba,
trusting God also cares for health and life.
kumtumainia Mungu inakuwa na kule kujalishwa kwa sababu ya afya na hata maisha.
It cares for health
Inajali kwa sababu ya afya na hata maisha.
and also life. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
Let us see the book of 3 John.
Wacha tuangalie katika kitabu cha Yohana wa tatu.
Book of 3 John,
Yohana wa tatu,
the letter. Who is there?
waraka ni nani yuko pale?
You are there. The 3 John chapter, verse 2.
Yohana ni wa tatu, kifungo ni kile cha pili.
First John, yeah, I mean Third John chapter 1 verse 2.
3 John. Yes.
Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prospers.
Yes.
Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
That is what God wants us to be.
Ni hivyo ndivyo Mungu anahitaji sisi kuwa.
Beloved, I pray that you may prosper in all things
Anasema kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote
and be in health just as your soul prospers.
na afya yako iwe njema kama vile roho yako inavyofanikiwa.
When you trust in God,
Unapomtumainia Mungu, wakati unakuwa na tumaini kwa Mungu, ataweza kutunza afya zetu.
when we trust in God, He will take care of our health. Praise God, church.
Bwana asifiwe kanisa.
When you trust in God and say, I must be well,
Wakati unamtumainia Mungu na kusema kwamba ni lazima niwe salama,
He is the one to keep me alive.
ni yeye ndiye ananiweka kuwa hai,
He will keep you alive.
atakuweka kuwa hai.
You will not fall sick just like that.
Hautakuwa mgonjwa tu namna ile.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
My wife was saying that since 2001, 2005, she has never felt sick of malaria. It was just this week.
Mke wangu alikuwa anasema kwamba kuanzia mwaka 2005 hajawahi kuwa mgonjwa wa malaria.
Our God, if you trust in Him,
Mungu wetu, kama utakuwa na tumaini kwake,
He can take care of your health.
anaweza kutunza afya yako.
He can look into your life
Anaweza kuangalia katika maisha yako na akapeana ulinzi kwako, kwamba hakuna magonjwa yatakuja mbele yako kwa sababu unatumaini kwake.
and protect you so that no sickness will come upon you because you trust in Him. In Colossians chapter 4,
Katika Wakolosai sura ikiwa ni ya 4 kifungu cha 14.
verse 14, you open the Bible very fast as an officer. Colossians chapter 4, verse 14. Read if you are there. I don't know why it is disturbing me to open.
Luke, the beloved physician, and Demas greet you. I mean, greet you. Greet the brethren who are in
4, 14.
Laodicea and Nymphas and the church that is in his house.
Yeah, thank you. Colossians 4:14.
Wakolosai 4:14 Biblia inasema Luka yule tabibu mpendwa na Dema na wasalimu.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
Luke, the beloved physician, and Demas
Luka yule tabibu mpendwa na hata Dema na wasalimu nyinyi.
greet you. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
You see, Luke was a doctor.
Luka alikuwa ni daktari.
Luke, the writer of the book of Luke,
Luka ambaye ni mwandishi wa kitabu cha Luka alikuwa ni daktari.
he was a doctor. He was treating people's lives.
Alikuwa anatibu maisha ya watu.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
God will help you to be treated
Mungu atakusaidia wewe ukaweze kutibiwa na ukaweze kuwa sawa wakati unakuwa na tumaini kwake.
and you get well when you trust in Him. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
He needs just your trust.
Anahitaji tu tumaini lako.
In the days of Jesus,
Katika zile siku zake Yesu kulikuwa na matabibu, kulikuwa na madaktari,
there was physicians, there was doctors. And one of them is this man, Luke.
na mmoja wao alikuwa ni huyu mtu Luka.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
It means people used to fall sick,
Inamaanisha kwamba watu walikuwa wanakuwa wagonjwa
but they were treated as well as they trust in God.
na walikuwa wanatibiwa wakiwa na tumaini kwake Mungu.
This malaria began long time.
Malaria haya yalianza wakati wa kitambo.
Remember the mother-in-law of Peter?
Unamkumbuka mama yake mkwe Petero alikuwa mgonjwa wa homa.
She was sick of fever. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
Now, we need to trust in God even in our treatment.
Tunafaa kuwa na tumaini kwake Mungu hata wakati wa matibabu yetu.
Stop calling that sickness my sickness.
Wacha kuita ule ugonjwa ugonjwa wangu.
This is my sickness.
Huu ni ugonjwa wangu.
It has stayed 20 years on my body. It is my sickness.
Imekaa miaka 20 katika mwili wangu, basi ni ugonjwa wangu.
Even when they treat and you have named it, you
Hata kama watatibu Inakuondokea.
Praise God, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Their sickness, you don't need to come and disturb the pastor.
Kuna magonjwa ambayo hafai kuja na kumsumbua mchungaji kwamba mchungaji niombee.
Pastor, pray for me, I am sick. Just go and buy like a homa. Umeshikwa na homa, enda pale nunua Piriton, meza na Septrin, lala, homa ende. Ambia Mungu nisaidie hii Piriton nisaidie. Na Piriton itakusaidia na utapona. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Mtu anagonjeka homa, anaenda kwa mganga. Anaweza kuwa ameniroga, hebu nisaidie niangalilie nani ananisumbua hivi. Najua homa iponangi kwangu, sijui shida ni nini. Na maji unakunywa chafu. Unachota tu unaweka kwa mdomo. Kila wakati huko. Sasa unaenda kwa mganga unataka kuangalilie nani hapo, ama jirani ama nani anakusumbua hapo. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
But Luke was a doctor who used to treat people.
Lakini Luka alikuwa ni daktari aliyekuwa anapeana tiba kwa watu.
I believe even Jesus was treated.
Ninaamini hata Yesu alitibiwa.
Even when the Bible I don't see.
Hata kama katika Biblia sioni, lakini ninajua kwamba alitibiwa.
But I know he was treated. Praise God, church.
Bwana asifiwe kanisa.
I want to clarify also on this.
Na nataka kumalizia katika haya.
Don't fear to go in the bush and look for medicine.
Usiogope kwenda msituni kutafuta dawa,
But don't go to a mganga.
lakini usiende kwa mganga.
Amen? But when I come to you, Mr. Samia, and I ask you, I feel pain in the stomach, and you tell me, enda kongoa ile na ile na ile kwa msituni na ufanye hivi ukunywe. That is okay.
Hiyo ni sawa.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
All things in this world are God's.
Mambo yote katika dunia hii na vitu vyote ni vya Mungu.
And God created them to help us.
Na Mungu aliviumba hivyo vitu vitusaidie sisi.
Chinese, they use herbal medicine mostly.
Wale wa China wanatumia madawa ya mitishamba zaidi na ni yenye nguvu sana.
Mostly. And they're so powerful. Amen. Don't fear, just go.
Usiogope, enda tu.
Me today is a guy went to that home and I had to bring aloe vera. I took one cup in the morning, one cup in the evening.
Kuna siku nilienda pale nikatafuta aloe vera, nikakunywa kikombe kimoja asubuhi, kimoja jioni.
Some people tell you that that is devils. It is
Watu wengine wananiambia kwamba hayo ni ya kishetani.
what they tell you.
Watu wengine wanakwambia kwamba hayo ni ya kishetani.
What? No. It is devils when you go to a mganga and he tells you go and bathe katikati ya barabara na utoe nguo saa 6 kamili bila dakika na uruke mara 3 ukizunguka. Hiyo ndio sasa ni ya shetani. Lakini kama hajafika hapo iko sawa. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
Luke 5
Luka 5
verse 31.
kifungu cha 31.
The Bible says
Biblia inasema,
that Jesus answered and said to them, those who are well have no need of physician, but those who are sick.
Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja ya tabibu isipokuwa walio hawawezi.
31.
Yes. Luke chapter 5:31. Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja na tabibu isipokuwa walio wenye afya hawawezi.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
When you are sick,
Wakati uko mgonjwa,
is when God will take care of you.
ni hapo ndipo Mungu atakapokutunza wewe.
But if you are not sick,
Lakini kama wewe si mgonjwa, hakuna hitaji.
there is no need. So trust in God and He will help you.
Kuwa na tumaini kwa Mungu na atakusaidia wewe.
2 Corinthians 12, 7 to 10.
Wakorintho wa pili,
I was not going to read that, but let me read it. 2 Corinthians
Wakorintho ni wa pili 10,
10. I mean 12.
12
Verse 7
kifungu ni cha 7
to verse number 10.
hadi kifungu cha 10.
Can you read in Swahili?
Nitasoma katika Wakorintho wa pili sura ya 12 kifungu ni cha 7 hadi 10. Biblia inasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa Mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba nikitoe. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kifungu cha 10. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Shauku ya Paulo kwa kanisa la Wakorintho.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
What I can pick from that portion of scripture
Kile ambacho naweza kuchukua katika sehemu ile ya maandiko
is that Paul prayed for God to remove the thorn from his flesh
ni kwamba Paulo aliomba kwamba Mungu akaweze kutoa ule mwiba katika mwili wake mara tatu,
3 times. But he said, my grace is sufficient.
lakini akasema kwamba neema yangu yatosha.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
When the situation is not going away,
Wakati hali haiwezi kuondoka,
don't say, wameniroga.
usiseme kwamba umerogwa.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
There are situations that God has put in place, they are for us.
Kuna hali ambazo Mungu ameziweka katika nafasi kwa maana ni zetu.
That's how you are to be.
Ni hivyo ndivyo unastahili kuwa.
Praise God, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Because when you read the whole Bible,
Kwa sababu unapoisoma Biblia yote
you find that there were slaves and masters.
unapata kwamba kulikuwa na watumwa na hata wale ambao ni mabwana zao.
They were poor and rich.
Kulikuwa na wale maskini na hata tajiri, na Mungu alikuwa anawaona wao.
And God used to see them. Praise God, church.
Bwana asifiwe kanisa.
It's not a mistake for you to die poor.
Si kosa unapokufa maskini,
It's not by mistake.
si kwa makosa.
Just trust God
Mtumainie tu Mungu katika hiyo hali.
in that state. Don't run away that you're going to look for riches. Where is it? Where is it in the lake? Is it where? Is it
Usikimbie kwamba unaenda kutafuta utajiri, sijui ni kule katika bahari ama ni wapi, ama ni katika Illuminati ama ni wapi.
Illuminati? Is it what? Don't sell your children that you want riches.
Usiwauze watoto wako kwamba unataka utajiri.
You offer your children in demons because you want riches.
Unawatoa watoto wako katika mapepo kwa sababu unataka utajiri.
Praise God, church.
Bwana asifiwe kanisa.
It's not by mistake for you to marry a poor man.
Si kosa wewe kuoleka kwa yule aliye maskini.
Do not put him on pressure.
Usimweke katika hali ya msukumo.
That man lacks even sleep at night because you want a car and the other nobody.
Huyo mtu anakosa usingizi hata wakati wa usiku kwa sababu unataka gari.
This problem is in ladies.
Hii shida iko kwa kina dada,
They look for rich people.
wanawatafuta watu waliotajiri.
Your husband is poor.
Mume wako ni maskini, ndio ni maskini, lakini si kwa kosa.
Yes, he's poor. But not by mistake. You get one for nywele, get one for dress mzuri, get one for so and so.
Unamtafuta mwingine kwa sababu ya nywele, unamtafuta mwingine kwa sababu ya mavazi, unamtafuta mwingine kwa sababu ya yale mengine.
Praise God, church.
Bwana asifiwe kanisa.
We need to be trustworthy.
Tunafaa kuwa tunaokuwa na tumaini.
Trust in God with that husband of yours.
Amini kwake Mungu na huyo mume wako.
Do not go to so and so because he has a lot of money.
Usiende kwa fulani na fulani kwa sababu ana pesa nyingi.
He can take you to a good hotel and eat.
Anaweza kupeleka kwenye hoteli nzuri ukaweze kula.
No.
Hapana.
Paul said, God help me remove this thorn. And God told him, no, let that thorn be in you. My grace is sufficient. Remain there.
Paulo akaomba na kusema kwamba Bwana nisaidie, mwiba huu ukaweze kutoka katika mwili wangu. Lakini Mungu akamwambia hapana, wacha ule mwiba ubaki kwako, maana neema yangu yatosha.
If God purposed that one day you will drive, even when you are 50,
Kama Mungu alikuwa na kusudi kwamba utaendesha wakati mmoja, hata kama una miaka 50, gari lako litakuja.
even when you are 50 years old or 100, your car will come.
If he says you are going to walk on foot,
Kama anasema kwamba utatembea kwa miguu,
even when you preach like me for 50 years, you will still walk.
hata kama utahubiri kama mimi kwa miguu kwa miaka 50 bado utatembea.
I've seen pastors who have died poor,
Nimeona wachungaji ambao wamekufa katika hali ya umaskini,
but have preached to rich and good and powerful people.
lakini wamewahubiria watu wenye utajiri na wenye nguvu zaidi, wanakufa katika hali ya umaskini, si kwa sababu ni kosa.
They die poor. It's not by mistake. I hear some people say,
Nasikia watu fulani wakisema,
hii si sehemu yetu kuwa maskini. Hii si sehemu yetu. Yes, si sehemu yetu, lakini God's purpose is different from ours.
lakini ni makusudi ya Mungu ni tofauti na yetu.
That's where people go wrong and
Ni hapo ndipo watu wanakosea, wanamalizia kutenda dhambi wakisema kwamba wanatafuta pesa.
they end up sinning that they are looking for money. Just by force.
Ni katika hali tu ya kulazimisha.
Unanipata? The flesh, the thorn in the flesh for Paul.
Ule mwiba katika mwili wake Paulo,
The grace of God was sufficient.
neema ya Mungu ilikuwa yatosha.
Amen. I always tell my wife, if we are to drive, we shall drive. If not,
Namwambia mke wangu kama tutaendesha gari tutaendesha, kama hatuwezi wacha tubaki,
let us be. Let us be.
wacha tuwe hivyo.
And that's what I want to ask you also.
Na ni hivyo ndivyo nataka kukusihi pia na wewe.
This is the last point I want to make, then I finish.
Hii ndio sehemu ya mwisho nataka kukamilisha nayo.
Let us read, let us open the book of Genesis, of Daniel.
Wacha tufungue katika kitabu cha Danieli.
Who is in Daniel? I give you the chapter and the verse.
Nani yuko katika Danieli? Nikupatie sura na hata kifungu.
Daniel chapter number 4.
Danieli sura ni ya 4, unasoma 32.
We are reading 32. Lagat, open 1 Timothy 2,
Fungua katika Timotheo wa pili 2:1-2.
1 and 2. Mr. Sami, open Esther 7.
Ndugu Sami, fungua katika Esta 7.
You are going to read verse 1 to verse 10.
Utakuwa unasoma kifungu cha kwanza hadi kifungu cha 10.
Actually, open Acts 22,
Baba Shalin, fungua katika Matendo ya Mitume 22 kifungu cha 24 hadi 29.
verse 22, verse 24 to 29. My wife opened in Acts 23,
Mke wangu, fungua katika Matendo ya Mitume 23 12 hadi 33.
12 to 33. It's a very big portion.
Ni sehemu kubwa sana.
Okay, let me give that one to Sheila Mutai. Acts 23,
Matendo ya Mitume 22 12 hadi 33.
12 to 33. Then for you open Acts 25.
Baba Shalini, utakuwa unafungua Matendo.
My wife.
Mke wangu, utakuwa unafungua katika Matendo ya Mitume.
Yako is Acts 22, 24
Yako ni Matendo ya Mitume 22, 24 hadi 25.
up to 29. You are going to read Acts 25, 10 to 12. Then lastly, Muyumba.
Na mwisho
You are reading Acts 16,
Muyumba, utakuwa unasoma katika Matendo ya Mitume 16 35 hadi 40.
35 to 40. Amen. Amen. Yes, begin. You read it properly. Daniel 4:32.
Yes, Daniel chapter 4, verse 32. It says, "And they shall drive you from men, and your dwelling shall be with the beasts of the field. They shall make you eat grass like oxen, and 7 times shall pass over you, until you know that the Most High rules in the kingdom of men, and gives it to whomever he chooses."
Amen. Gives it to whoever he chooses. Amen. Next, Mr. Lagat. 1 Timothy 2, 1 and 2.
The Bible says, "You therefore, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus." And The things that you have heard from me among many witnesses, commit these to faithful men who will be able to teach others also.
Amen. Thank you. Mr. Sami, Esther, yours is very big.
It's a bit bigger.
Bigger, a bit bigger.
A bit bigger, yeah.
Okay.
Going to read from the book of Esther, chapter number 7, from verse number 1 through verse number 10.
Yes.
So the king and Haman went to dine with the queen Esther. And on the second day at the banquet of wine, the king again said to Esther, "What is your petition, Queen Esther? It shall be granted to you. And what is your request? Up to half of the kingdom shall be done. Then Queen Esther answered and said, "If I have found favor in your sight, O king, and if it pleases the king, let my life. Then Queen Esther answered and said, "If I have found favor in your sight, O king, and if it pleases the king, let my life be given me at my petition, and my people at my request. For we have been sold, my people and I, to be destroyed, to be killed, and to be annihilated. Had we been sold as male and female slaves, I would have held my tongue, although the enemy could never compensate for the king's loss." So King Ahasuerus answered and said to Queen Esther, "Who is he and where is he? Who will dare presume in his heart to do such a thing?" And Esther said, "The adversary and the enemy is the wicked Haman." So Haman was terrified before the king and queen. Then the king arose in his wrath from the banquet of wine and went to the palace garden. But Haman stood before Queen Esther, pleading for his life, for he saw that evil was determined against him by the king. When the king returned from the palace garden to the place of the banquet of wine, Haman had fallen across the couch where Esther was. Then the king said, "Will he also assault the queen while I am in the house?" As the word left the king's mouth, they covered Haman's face. Now Harbona, one of the eunuchs, said to the king, "Look, the gallows 50 cubits high, which Haman made for Mordecai, who spoke good on the king's behalf, is standing at the house of Haman." Then the king said, "Hang him on it." So they hanged Haman on the gallows that he had prepared for Mordecai. Then the king's wrath subsided.